من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Wewe nenda Maka kadiri ilivyo, utafanya mambo yako, huwezi, taratibu ziko, alimradi ufanye, sio? Sasa iko hivyo, tujipongeze kwa kufanya kwa hali ya muhanga kabisa, ili Allah atukubali. Na kadiri unavyofanya jambo kwa muhanga, maanake pepo sio nyepesi, mpaka ukaona watu wamekufa kwa machango yako nje, wamekufa watu hawana vichwa, wamekufa watu hawana mikono. Ndio wametutengenezea sisi mazingira hapa leo tunajidai sisi, kila mtu ananyang'anyia na mtume, kila mtu mtume wake. Hivyo hakufanya mtume, msituharibie dini. Hivyo mtume hakufanya, msituharibie dini, au sio? Kila mtu mtume wake yeye. Sasa juhudi zilifanyika huko Maka, huko wapi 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 wapi. Leo tuna historia sisi, alafu sisi tunazembea zembea. Wameumia watu kwa sababu ya sisi, sisi tunazembea. Tunatakiwa tujipange, tufanye kwa hali yoyote. Ukizingatia tumeambiwa vipi? Hatutoingia peponi mpaka yatupate yaliyowapata waliopita kabla yetu sisi, au sio? Na tukadokezwa kidogo, masathumul ba'sa wadharai wazulzilu, mpaka zile nafsi zao zikaona uzito, hata yaqula rasula walladhina maahu mata nasrullah, au sio? Wanadai nusra. Mungu kasema intansurullah yansurukum, mbona sisi tunaumia hatuna nusura? Wanaambiwa tulieni, ala inna nasrullahi qaribun, au sio? Kwa hiyo kwenda subira, hiyo ndo pepo inavyotafutwa. Pepo sio ubwete, au sio? Wana sisi tufanye kwa shida, kwa raha, limeitwa jambo linakuwa, au sio?